Yatakayoweza kubadilisha maisha yako. Katika maisha, ili mtu uweze kufika mahali ambapo umekusudia, ni lazima uwe na kitu kinaitwa maono au malengo. Na malengo yanakupa wewe kufika mahali. Malengo yanakupa kuliona jambo katika utimilifu wake kabla halijatokea. Kwa hiyo kuna mambo matano au malengo hayo matano ambayo ukiwa nayo yatakusaidia kufikia mahali ambapo ulikuwa unapahitaji. Cha kwanza, discover your purpose. Kwa Kiswahili tunasema gundua kusudi lako. Kusudi ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani. Utaona leo mwingine anasema mimi napenda kitu fulani, mimi niko hivi. Ni kwa sababu gani? Unapogundua kusudi lako inakupa wewe nafasi ya kufika eneo fulani au kuenda katika kusudi lako straight. Inakupa aim at the point. Hautalenga kila mahali, ila utakusudia kwenye lengo fulani ndipo utakapopaelekea hapo. Kwa sababu hata mtu akiwa ana shoot, tunasema aim at the target, kwamba unaangalia point yangu unayohitaji nini. Unapojua kusudio lako, unapojua kwamba nataka kufanya kitu fulani, kujua kusudi au lengo la kitu unachokifanya inakupa credit ya wewe kufika unapotaka. Lakini kitu cha pili tunasema maximize your potentials. Kuza vipaji vyako. Kipaji ni kile kitu ambacho kuna vingine mtu amepewa kwa kuzaliwa, amezaliwa nacho, lakini kuna mwingine amerithi kutoka kwa wazazi, lakini kuna mwingine ni talented. Jua zile potentials ulizonazo. Zile potentials zinakusaidia nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine hajasoma, unaona kuna watu wengine hawajafanikiwa kielimu, lakini unaona na kipaji chake fulani anakitumia vizuri, kinampa matokeo. Kwa hiyo inakubidi ujifunze kumaximize. Shida sio kuwa na kipaji, ila unakimaximize vipi, unakichochea vipi? Kwa sababu na mtu mmoja aliwahi kupewa mti wa kukata, walikuwa watu wawili. Sasa wakaambiwa wote wanahitajika kukata miti yenye width na length inayofanana. Lakini mmoja aliamka saa 11 akaenda kukata, mwisho muda wa mwisho ulikuwa ni saa 8. Na yule mwingine akaamka saa 3 akaenda kunoa panga lake. Lakini kilichotokea ni kwamba yule wa kwanza aliyeamka saa 12 alishindwa kumaliza kukata ule mti kwa muda ambao ulihitajika, lakini yule aliyechelewa kuamka aliweza kumaliza kukata. Kwa sababu gani? Alinoa lile panga. Kubwa sio kuwa na talent. Kubwa ni unaichocheaje au unaitumiaje. Kwa hiyo inabidi utumie maarifa ulionayo, elimu ulionayo, lakini pia na vipaji ulivyonavyo. Lakini kitu kingine tunasema be valuable, kuwa na thamani. Kila kitu kina thamani yake, na thamani ya kitu inakipa kitu kukaa kwa mahali fulani, katika nafasi fulani, kwa muda fulani, lakini pia na kwa watu fulani. Ndio maana leo hii mtu anaposhika shilingi 10,000, kila mtu anaelewa kabisa kwamba ni pesa yenye thamani. Kwa sababu gani? Ina thamani yake. Kwa hiyo na wewe jiweke kwenye thamani. Utakapojiweka kwenye thamani fulani, mafanikio yenyewe yatakuja, kwa sababu wewe umejiposition katika mahali fulani ambapo pana mafanikio fulani na thamani yake. Lakini kitu kingine tunasema provide your contribution. Toa mchango wako. Tunatakiwa tufahamu kwamba mafanikio yetu yako kwenye mikono ya watu. Na ndio maana hata mtu unapomuomba Mungu, mtu unapohitaji mafanikio, tunapotarajia mafanikio yako yaweje, ni vile ambavyo unaishi vizuri na watu. Kwa hiyo unapoishi vizuri na watu, unawapa watu kufungua milango yao kuona kile ambacho unakifanya, kwa sababu people will forget you, people will forget your words, but they will never forget your contribution. Lakini kitu cha mwisho tunasema create your own unique identity. Tengeneza kitu chako cha kipekee. Upekee wa mtu ndio unaompa mtu kuwa mtu wa namna fulani. Vile tutaweza tukawa watu wengi, lakini wewe unakuwaje wa tofauti na wengine? Kujitofautisha na watu wengine kunaweza kukupa chances zingine ambazo ziko tofauti na watu wengine. Mimi nahitaji nikwambie leo kwamba tafuta kati ya hizo, angalia ni nini ambacho kinakufaa na uanze kukifanyia mazoezi. Ni matumaini yangu kwamba hichi tulichojifunza leo kitakupa mafanikio.